Haya, haya, Jacaranda oye! Jacaranda oye! Mimi wacha niseme yale ambayo sasa atakuja ile inafanya wengine watoe vitisho, na nataka kuwaambia msikie. Uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka jana, pahali wizi ulifanyika wa maajabu ni kule Mount Kenya. Kule Mount Kenya kula za baba milioni 2.6 zilifichwa na hiyo grupu ya Chebukati. Na ndio Chebukati alisema ya kwamba baba alipata kura 800,000 kule Mount Kenya. Na ile uoga wako nayo kubwa ni watu wa Mount Kenya wasije wakajitokeza waseme ukweli. Kule leo ukienda uulize shida ni nini, wao wakiulizana watu 10, hamna yule ambaye aliwapigia hawa kula. Kwa hivyo kati wa yao hao wanajua kwamba kula iliibiwa kule Mount Kenya. Ya pili, pahali pale kama pale Kiambu. Halo! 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 Wajackoyah atakuja. Sikiza. Haya, Wajackoyah ndio anatakana. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hello. Wajackoyah, Wajackoyah kuja. Kuja, kuja, kuja. Dakika moja. Dakika moja. Msikie Gachagua na huyu Ruto wakitoka kwingineko kule Mount natafuta handshake. Nataka muelewe ya kwamba baba hataki nini? Handshake. Wangapi wanasema hataki handshake? Wangapi wanasema hataki handshake? Kwa sababu baba hana maana ya handshake na watu ambao ni clueless, watu ambao hawana mpango, planless, watu ambao hawana mwelekeo, directionless, na hata hawana rada. They are people without a direction. Kwa hivyo sisi katika Mount Kenya, na mtawaona, na katika Jubilee tuko katika ile 9, tuko nyuma ya kusema ya kwamba Ruto must.
Kabla sijaongea ni.